Basi wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, katika alama za wanafiki utaona kwamba ameupa mwili wake kipaumbele kuliko moyo wake na ibada yake na imani yake na uchamungu wake. Kwanza mwili wake, yuko tayari mwanamke wa Kiislamu aingie salon, apitwe na vipindi vya swala viwili, alasri mpite, maghribi mpite, akitoka salon yuenda kulipa zile swala, lakini hata habari hana, hata hashtuki kama yeye, kwa sababu alikuwa yuko busy na kurekebisha nyele zake na makeup zake na mwili wake, hasa kukiwa na maharusi. Hii ni moja katika alama za nifaq, waliyadhu billah. Iko wapi iman kwa mtu ambaye kwamba atashughulika na mwili wake asahau, aitupile mbali ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Siku za maharusi vituko kama hivyo vinapatikana, tupwa swala, watu wamejipamba, pengine mwanamke aona, mimi sasa nishajipamba na kipindi cha swala kimeingia na wakati ni mfupi, lakini nikitawadha makeup yangu ya Dubai au ya France itatoka. Sasa itakuwaje? Anza kuuliza mashekhe, wallahi shekhe, kipindi cha swala kimefika, lakini sijui nifanye vipi. Yani atafuta fatwa kwa jambo ambalo kwamba ni la ukafiri na Uislamu. Mwenye kuacha kuswali huwa kafiri wa kweli, tariku sala. Kwa visingizio watu wameswali ndani ya jihadi, waambiwa usiwache swala, tena swala ya jamaa ndani ya jihadi. Hata ukawa mgonjwa, hata ukawa taabani, maadamu unafahamu lazima uswali. Salla haithu amkanahu, utaswali, ataswali Muislamu namna itakavyokumkinika. Udhuru wa swala ni wazimu, mtu akose akili. Udhuru wa swala ni mauti, mtu amekufa, ataswali namna gani? Udhuru wa swala ni mtu kupotewa na fahamu, mtu na fahamu zake asema makeup yake itafutika, alafu itakuwaje? Shughulika na mwili, washughulika na dhahir, filhali mwili huu mwanadamu kisha kutoka roho utatatiwa tatiwa katika kitambara cheupe kama pipi ile maperemendi ya tropical, aenda katiwe katika shimo lake. Huko ndo utakwenda kuziona makeup na swala kitu gani kilikuwa muhimu kwake.